Habari ya jioni na karibuni tena katika Matumaini kwa ajili ya Afrika. Katika Afrika yote, wanaume kwa wanawake wanaitikia wito wa Injili na wanamjia Yesu. Hebu nikwambie ni machache baadhi ya sehemu ambazo Mungu amekuwa akitenda kwa nguvu sana. Hapa ni nyumba ndogo ambayo ni ya rafiki zetu wa Kiislamu wanaofuatilia mafundisho haya wakikaribisha marafiki zao. Matumaini kwa ajili ya Afrika ni kwa ajili ya watu wote, Wakristo, Waislamu, Wahindu, Wabuda, wote ambao tunaweza kujifunza pamoja na kujifunza juu ya neema yake ya upendo na katika neno la Mungu aliye hai. Je, ungependa kuisalimia hiyo familia leo kwa kupunga mikono yenu? Hebu punga mikono na kuambia tumefurahia sana kujiunga nasi. Hebu nikupeleke sasa katika kanisa lililoko katika sehemu ya kaskazini mwa Kongo ambayo inafuatilia mafundisho haya ya Matumaini kwa Afrika. Mamia ya watu wamekusanyika pale kila jioni wakisikiliza neno la Mungu. Na hapa ni sehemu maalumu sana. Hapa ni sehemu ya kusini mwa Kenya na wameweka kiambaza katika soko wanapokuja kununua matunda na mboga mboga. Lakini kila jioni maduka yanapofungwa, watu hawa wanakuja na kusikiliza neno la Mungu. Hapa ni kanisa lililoko kusini, Sudani Kusini, pale Juba. Unajua baadhi ya changamoto ambazo Juba imekabiliana nazo, lakini mamia ya watu wakiwa na njaa kwa ajili ya Injili wanakusanyika pale pale Juba. Na unapoangalia katika huu mduara kwenye ile picha, unaweza kuona dishi la satellite likiwa katika hiyo nyumba hapo maskini. Na ujumbe unatoka kutoka katika satellite ambayo imerusha mahubiri kutoka hapa New Life na kufika na hivyo na juu kule ya Israeli na kushusha chini na kwenye makanisa yote ya Afrika, ikiwemo hili kanisa hili lililoko Sudan Kusini. Je, unafahamu inachukua muda gani kwa ujumbe kwenda mpaka kwenye kule Silver Spring na halafu kule katika satellite? Vyote hivyo vinachukua sekunde 45. Je, unaweza kusema amina? Mungu anatumia teknolojia kumaliza kazi yake. Hapa ni sehemu ya muhimu sana ya maalum katika gereza leo, katika gereza hili ambalo lipo Kisangani, na watu 60 wamebatizwa kwa kuamua kumfuata Yesu Kristo. Hii ni gereza tofauti na lile tulilolisema jana hapa lakini kisa kingine cha kilichonigusa sana nilipokipokea ni hiki. Pale Tanzania, pale Morogoro, maili 122 kutoka Dar es Salaam, tuna mahubiri na mafundisho yanaendelea kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, na wengine wana matatizo ya kusikia na wengine wako katika matatizo ya kuona, lakini wanaweza kusikia ujumbe. Wengine ni wana shida ya miguu, wamelemaa, lakini watu 400 wenye mahitaji maalum wanakuja katika lile tukio moja wakiwa na shauku ya kusikiliza neno la Mungu. Jana 20 walifanya uamuzi kumfuata Kristo nilipofanya wito, na watabatizwa, wataendelea pia kufundishwa kwa mafundisho ya Biblia. Na ninataka kunena kwao kwa namna ya pekee. Wale mnaoangalia kutokea pale Morogoro, ninafungua moyo wangu kwenu. Siku moja macho yenu yataona, siku moja wasiosikia watasikia, siku moja viwete watatembea. Endeleeni kumtazama na kumshikilia Yesu, kwa sababu siku moja Siku moja utakuwa katika ufalme wa Mungu. Wasalimuni mlioko Morogoro, Tanzania. Hebu tuwasalimie Nairobi, salimieni Morogoro. Morogoro, pokeeni salamu. Sisi ni ndugu, ni kaka na dada ambao tunatarajia kukutana nanyi katika umilele. Leo tunaongea ujumbe wa milele wa muhimu ambao unaitwa ujumbe wa maalumu wa Ufunuo. Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, umetuma ujumbe wa pekee kuandaa wanaume na wanawake kwa ajili ya ujio wa karibu sana wa Yesu. Tunafungua mioyo yetu kwako sasa, tuguse kwa ujumbe huu utokao moja kwa moja katika kitabu cha Ufunuo, katika jina la Yesu. Amina. Ufunuo inadhihirisha ujumbe wa wakati wa mwisho kwa ajili ya mwanadamu. Na hili si jambo ambalo ni la ajabu kwamba Mungu anakuwa na ujumbe kwa ajili ya kizazi cha mwisho kwa ajili ya kuandaa wanaume na wanawake kwa ujio wa Kristo. Daima Mungu anatuma ujumbe kuandaa watu wake kwa ajili ya matukio muhimu yanayoamua na kuathiri hatima zao. Sasa Biblia sio kitabu tu cha historia, ingawa inagusia mambo ya historia. Kitabu Biblia hakitaji kila taifa kwenye Biblia hii, lakini katika matukio makubwa ambayo yanagusa ulimwengu wote, ambayo yanaathiri watu wa Mungu, analileta hilo vizuri katika historia. Kwa mfano, kabla ulimwengu haujaangamizwa kwa maji, Mungu alimuinua Nuhu akiwa na ujumbe maalum kwa ajili ya kuandaa watu na ulimwengu kwa ajili ya uangamivu wa dunia kwa maji. Waliokubali ujumbe wa Nuhu waliingia kwenye safina wakaokolewa. Wale walioukataa ujumbe huu walifagiliwa mbali na maji ya gharika na kupotea. Hebu fikiria juu ya kuja kwa Kristo mara ya kwanza. Mungu alimuinua Yohana Mbatizaji kuandaa wanaume na wanawake kwa ajili ya ujio wa mara ya kwanza wa Yesu. Je, si itakuwa jambo la kushangaza ikiwa ulimwengu ambao utaangamizwa kwa moto halafu kusingekuwa na ujumbe maalum wa kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Kristo? Si lingekuwa jambo la ajabu la lisilo la kawaida kama Mungu atuma ujumbe maalum kupitia kwa Yohana Mbatizaji kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa mara ya kwanza kwa Kristo, halafu asiwe na ujumbe maalum kuandaa watu kwa ajili ya mara ya pili ya ujio wa Kristo. Ikiwa tungetafuta ujumbe wa mara ya pili kwa ajili ya kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa mara ya pili wa Kristo, huu kitabu gani ambacho kingekuwa na ujumbe huo? Ni kitabu gani? Ni Ufunuo. Kitabu cha mwisho cha Biblia kimewekwa maalum na Mungu kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu. Ujumbe wa Ufunuo katika sura ya 14 ni muhimu kwa siku zetu kama ulivyokuwa ujumbe wa Nuhu kwa wakati wake. Ufunuo sura ya 14 ni muhimu kwa kizazi hiki kama ujumbe wa Yohana Mbatizaji ulivyokuwa muhimu katika kuandaa watu kwa ujio wa mara kwanza wa Yesu. Unaitwa ujumbe wa wakati wa mwisho. Yohana akiwa katika ukimbizi katika kisiwa cha Patmos, anaonyeshwa katika njozi ya utukufu. Na Yohana anasema katika Ufunuo sura ya 14 aya ya 6 akisema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu. Huyu malaika alikuwa akifanya nini? Alikuwa na elea, alikuwa na paa, anaruka. Hii inaashiria kasi, inaashiria mwendo wa haraka na umuhimu. Na hii ni umuhimu wa muhimu. Ujumbe huu anaoubeba ni wa muhimu sana, ambao ni injili ya milele. Awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Na hapa ni ujumbe wa muhimu sana, ujumbe ulio muhimu ambao sio kwa ajili ya kundi moja tu la lugha, sio kwa ajili ya ukoo fulani. Ni ujumbe muhimu kwa binadamu wote ambao unakwenda mpaka mwisho na miisho ya dunia. Kama Mungu alituma ujumbe wa muhimu kwa ajili ya binadamu wote, je, udhani kwamba ni muhimu tujifunze huo ujumbe ambao unakwenda kwa kila kabila, lugha, jamaa na watu?
na ambao unapaswa kufika mpaka vuka bahari na kuingia katika misitu na kufika katika majiji makubwa ya ulimwengu wetu. Inakwenda kwa kila taifa, kabila, lugha, jamaa. Huu ni ujumbe wa ulimwengu wote, ni ujumbe kwa wote walio wanadamu. Na hivi ni tukio gani? Ujumbe unaandaa wanadamu kwa ajili ya tukio gani? Ufunuo sura ya 14 inatuambia, Yohana anasema katika Ufunuo sura ya 14 aya 14 anasema, kisha nikaona, natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu, akamlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Na yeye aliyeketi juu ya wingu akautupa mundu wake juu ya nchi, nchi ikavunwa. Hivyo hapa Yohana anamuona mwana wa Adamu ambaye ni Yesu akija katika mawingu ya mbinguni kama mvunaji wa kuvuna mavuno ya dunia. Tunaweza kuuliza swali sasa, maana ya kielezo cha ufunuo cha mavuno ni nini? Biblia inajibu swali hili. Katika Mathayo, Yesu anaeleza maana ya mavuno hii. Anasema yule adui aliyeyapanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia na wale wavunao ni malaika. Hivyo Ufunuo inapozungumzia juu ya mavuno, inazungumzia juu ya mwisho wa wakati, mwisho wa dunia. Na hivyo Ufunuo sura ya 14 aya ya 10, aya 6 hadi ya 12 ni ujumbe wa kuandaa kwa ajili ya mavuno, ni ujumbe wa kuandaa kizazi cha mwisho kwa ajili ya ujio wa Yesu. Utawala wa dhambi utafikia mwisho Ufunuo 14 utakapokuwa umekamilishwa. Hebu tuangalie huo ujumbe usiku wa leo. Hebu tujifunze ujumbe huu. Ujumbe huo ni muhimu sana kwa siku zetu leo, kama ulivyokuwa ujumbe wa Nuhu kwa wakati wake. Ujumbe huu ambao ni kwa ajili ya kuandaa watu ili wasimame wakiwa hai wakati Yesu akija. Nasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele. Jambo la kwanza tunaloliona juu ya ujumbe huu ni ujumbe wa milele. Ujumbe ambao Kristo anatajwa akizaliwa, aliishi maisha makamilifu ambayo ilipaswa tuishi, akafa kifo ambacho kilikuwa stahili yetu. Injili ya milele ni injili ambayo Kristo alijitwalia akaubeba hatia na dhambi kwa ajili ya dhambi zetu, kwamba Kristo alikufa kwa niaba yetu. Habari njema ya milele inatajwa vizuri katika Yohana sura ya 3 aya 16. Kama huwezi kuisema kwa lugha ya Kiingereza, sema kwa Kiswahili. Yohana 3:16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huo ndio ujumbe wa habari njema. Mungu alipenda kiasi cha kutoa mwana wake wa pekee. Yesu aliacha shangwe za mbinguni, aliacha ibada ya malaika, akaja hapa duniani ili kila amuaminie. Usiku mmoja nilikuwa nikihubiri katika sehemu ya Ufilipino. Nilikuwa katika barabara ya vumbi, na tukaweka meza, tukaweka taa juu, na watu wakaja, wanakijiji wakaja wakaketi, watoto wakaja katika mstari wa mbele. Nami nilikuwa nanena juu ya Yesu. Nikawa ninasema na kuzungumzia juu ya hili fungu la Yohana 3:16 kwamba Mungu alitoa yote ili yeyote anayeamini. Nikamwambia hawa marafiki waliotoka katika msitu, nikasema mnaweza kuamini. Leo usiku mnaweza kupata uzima wa milele. Nikaona kwamba hawajanielewa, nikasema hii ni zawadi Mungu ambayo inapaswa muipokee. Hivyo nikawa na kalamu katika mfuko, nikasema, na hao watoto wakaanza kuiangalia hii kalamu. Nikamuuliza mtoto, je, unapenda kalamu? Na kwa namna fulani na nikamtisha huyu mtoto, na kumbe akawa ameogopa akakimbia katika msitu. Na wa pili nikamuuliza, unaweza kuchukua? Kumbe nilipoenda mtoto watatu Akaichukua kalamu na kukimbia katika msitu. Na wazazi wakaanza kusema rudi, rudi, rudi. Na nikamwambia mtoto, nikamuuliza yule mtoto wa kwanza, unayo kalamu? Sina kalamu. Wa pili nikamuuliza, una kalamu? Akasema sina kalamu. Wa tatu akasema ndio ninayo. Nikamwambia hawa wawili, nikawauliza kwa nini hamkuchukua? Sikuichukua. Kwa nini unayo? Kwa sababu nilichukua. Ni watoto wawili wengine akasema anabaki nayo? Ndio. Je, umechukua zawadi Mungu aliyokupa, Yesu aliyokupa? Unachopaswa kufanya tu ni kuipokea. Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote amwaminie, ili kila amwaminie. Kuamini ni kitendo cha imani ambapo unachukua kile Kristo anachokitoa. Hatuhodhi uzima wa milele, ni wa Mungu. Lakini usiku wa leo yupo mtu anayesikiliza ambaye kamwe hajamfikia Yesu, hajampokea Yesu na kupokea uzima wa milele. Unaweza sasa hivi kunyosha mkono wako na kuchukua kile Kristo anachokupa. Yeyote aaminie katika yeye hapaswi kuangamia. Unaweza kuchukua zawadi hii ya uzima wa milele. Kwanza, Kristo alikufa, lakini pili, aliishi maisha ya ukamilifu. Na unapochukua maisha haya, jina lako linapofika katika hukumu, Yesu Kristo anasimama mbele na kusema huyu mwanamume, huyu mwanamke ni wa kwangu. Alishindwa mahali fulani ndio, lakini walichukua karama ya uzima wa milele na maisha yangu yaliyo kamilifu yakafunika udhaifu wao. Rekodi yake ya maisha ya ukamilifu ya Kristo inawekwa mahali pa rekodi ya uovu ya wote wanaomkubali. Hivi habari njema ni nini? Jambo la tatu ni kwamba Kristo pia alifufuka kutoka kwa wafu. Aliishi, akafa, akafufuka kutoka kwa wafu. Yeye yu hai, alipaa kwenda mbinguni. Yeye ni mwokozi wako na mwokozi wangu. Kristo hakufa tu kwa ajili yangu, lakini anaishi kwa ajili yangu. Si kwamba tu alinisamehe wakati wangu uliopita na makosa yaliyopita na kunikomboa kutoka katika hatia ya dhambi, ananitoa katika makucha ya dhambi. Yesu Kristo hakuchukua tu adhabu ya dhambi juu yake mwenyewe, bali pia ananipatia uwezo wa kuishi maisha mapya. Injili inayokwenda mpaka mwisho wa dunia ni nini? Ni kwa kutoka kwa Kristo, ndani ya Kristo na kupitia kwa Kristo. Unaweza kuokolewa na maisha yako yanaweza kubadilishwa. Kama unapambana na mazoea fulani maishani au tatizo fulani kubwa jioni ya leo, kitu fulani kimesimama tete vibaya mbele zako, Kristo aliye hai anaweza kupa uwezo wa kushughulika na hicho kitu. Yesu yu hai. Hebu nifundishe kusema hilo kwa Kiswahili taratibu. Yesu yuko hai. Hebu sema. Hebu mchungaji Mbaga, hebu sema Yesu yu hai. Yesu yu hai. Je, tuko tayari kulisema hili pasu? Yu hai. Yesu yu hai. Yesu yuko hai. Kama unaliamini hilo sema nami. Huko Morogoro kama unaamini sema nami. Kama Mwanza unaamini. Yesu kwa sababu yuko hai aweza kubadilisha maisha yako. Nawezaje kupata amani ya kudumu? Ni kwa kumwacha nisamehe dhambi yangu, kwa kuja kwa huyu Kristo na kupokea nguvu yake, kwa kubadilishwa na Injili. Injili ya milele ndilo jibu. Lakini ujumbe wa malaika watatu ambayo inakwenda katika dunia yote inaendelea. Ukweli uliokataliwa na Ukristo kwa muda mrefu utarejeshwa. Mambo haya ya kweli yaliyojengwa katika Biblia kulingana na Injili ya Yesu Kristo. Hivyo malaika anaendelea kusema, anasema katika Ufunuo sura ya 14 fungu la 7, anasema akasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Na msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Mambo manne. La kwanza, mche Mungu, mpe Mungu utukufu, na kwa sababu hukumu imekuja, na mwabudu. Ujumbe kwa ajili ya kizazi hiki, ujumbe kwa ajili ya wakati wa mwisho, wanaume kwa wanawake, ujumbe kwa binadamu wote. Inamaanisha nini kumcha Mungu? Je, inamaanisha kutetemeka tu mbele zake? La. Kumcha Mungu inamaanisha Inamaanisha kumheshimu na kumpa kicho kwa kumtii. Hivyo kumcha Mungu inamaanisha kumchukulia kwa uzito wake. Ni ile namna ya kuweka mawazo ambayo naweka maisha yangu kwa Kristo na kumchukulia katika uzito wake. Mara kwa mara katika Biblia, kumcha Mungu au kumuogopa Mungu kunaunganika na hali ya kumtii. Na unajua inasema vizuri katika swala linalotajwa Mhubiri 12:13 inasema ndio jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu na uzishike amri zake, maana kwa jumla ndio impasayo mtu. Hivyo kama mtu akikwambia amri zimetupiliwa mbali kwa sababu tunaokolewa kwa neema, neema haituongozi kutokutii, inatuongoza kutii. Na ujumbe wa mwisho kwa mwanadamu, ujumbe wake wa mara wa mwisho kwa wanadamu ni kuongoza wanaume na wanawake katika kumheshimu, kumcha kwa kuzishika amri zake. Hebu sikiliza kile kinachosemwa katika Mithali 3 aya ya 1. Mwanangu, usisahau sheria yangu. Watu wengi wamesahau sheria za Mungu leo. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Hivyo katika siku za mwisho za historia ya dunia, wakati sheria ya Mungu inapoendelea kuwekwa chini, wakati uasherati unapozidi kutawala, wizi unavyozidi kuonekana kuwa wa kawaida, wakati sabato unapokuvunjwa kwa namna ambayo ni jambo la kawaida, wakati ambapo watu wanachukulia jina la Bwana Mungu na kulitaja bure, Mungu anaita wanaume kwa wanawake warejee katika kutii. Ujumbe wa kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu ni ujumbe unaosema mche Mungu, fundisha watoto kumtii. Hebu waishe maisha ya utauwa na wape mtukufu Mungu, na kwa sababu hukumu yake imekuja. Inamaanisha nini kumpa Mungu utukufu? Kumcha Mungu na kumwogopa ni mtazamo wa akili ya kwamba ninamchukulia kwa umakini na uzito wake, na hivyo namtii kwa njia ya neema yake kwa uwezo wake. Hivyo kumpa utukufu ni namna yangu ya maisha. Kwa mfano, kumpa Mungu utukufu, Biblia inatuambia juu ya hilo. Inatuambia nini juu ya hilo? Tunaliona hili katika kitabu cha Wakorintho. Inamaanisha hivi, Wakorintho inamaanisha katika maisha yangu na mtindo wa maisha. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 fungu la 31 inasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Hivyo tunampa Mungu utukufu tunapojali miili yetu. Je, naweza kumpa Mungu utukufu kama ninavuta bangi na kutumia madawa ya kulevya? Ninaweza kumpa Mungu utukufu ninapovuruga mwili wangu kwa pombe na vileo? Kama ninakula vyakula ambavyo Biblia inaniambia ya kwamba nisile, je, hivyo vinampa Mungu utukufu? Je, ninawezaje? Naweza kumpa Mungu utukufu katika kuishi maisha ya uasherati? Biblia inasema katika kizazi cha mwisho, Injili, habari njema itaenda mpaka misho ya dunia. Wanaume kwa wanawake wataokolewa, wataelekezwa kumtii Mungu na kumpa utukufu katika mtindo wao wa maisha, katika kila kitu watendacho. Ndio maana tunao ujumbe wa afya katika mikutano hii, na si tu kwa sababu ya kuwasaidia watu wawe na afya ili waendelee kutenda dhambi kwa sababu wana afya, lakini afya ni sehemu ya ujumbe wa malaika watatu katika Ufunuo, kuandaa watu kukutana na muumba wao anapokuja tena. Afya ni sehemu ya ujumbe wa wakati wa mwisho kwa binadamu. Na hivyo tunapofanya uamuzi wa kumfuata Kristo, anatupatia uwezo wa kubadilisha mienendo katika maisha yetu, mienendo ambayo si ya afya. Na unajua ujumbe unasema mche Mungu na kumtukuza na kumwabudu yeye, msujudieni yeye aliyeumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Anaposema msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji, ni yeye aliyeumba mbingu na nchi na chemchemi za maji. Huyu tunamuitaje? Huyu ujumbe huu unatuita tumwabudu nani? Tumwabudu muumbaji, muumbaji wa mbingu na nchi. Kwa nini Yesu Kristo Kulingana na Efeso sura ya 3 fungu alisema Yesu aliumba kila kitu kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa nini Yesu anastahili ibada yetu? Kwa nini anastahili kuabudiwa? Kama tulibadilika tu kutoka katika namna fulani ya kiumbo ya uhai mpaka kufikia hapa, Mungu asinge kutoka atomo ndogo kwenda katika kundi kubwa la uwepo wetu, asingestahili kuabudiwa. Lakini hatukuenda kwa mabadiliko hayo. Mungu alituumba, hatukuja kwa mabadiliko ya muda mrefu, kwa sababu ni muumba. Msingi wa ibada unatambua ni hatua ya kusema kwamba ndiye aliyeumba. Sichagui kuishi kwa sababu ni kweli kabisa ya kwamba maisha ni karama ya uhai. Je, ulichagua kuzaliwa? Hivi ulichagua ukasema, oh, mimi sitakuwa ng'ombe? Ulichagua na kusema, oh, mimi sitakuwa tembo. Sidhani kwamba ninachagua kuwa karungu yeye. Ulichagua kuwa tembo. Je, ulichagua kutokuwa twiga? Ulichagua kutokuwa mbu? Mungu katika hekima yake ya mbingu aliweka pamoja vinasaba na akaweka pamoja wewe, akakukusanya wewe ni kiumbe wa Mungu. Na wakati mtunga Zaburi anaposema, wakati Yohana anaposema katika Yohana 4:11, umestahili wewe Bwana wetu Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako navyo vikaumbwa. Kwa nini basi Mungu yuko katika hali ya kustahili kuabudiwa? Kwa sababu yeye aliumba, alituumba sisi. Je, ameacha ishara ya uumbaji, ya mamlaka yake ya uumbaji? Tunamwabudu katika namna yake. Tunamwabuduje katika namna yake ya uumbaji? Ni kwa kuishika siku ya Sabato, Sabato ya siku ya saba. Kwani kwa sababu anasema katika Kutoka sura ya 20 fungu la 8 hadi 11, ikumbuke siku ya Sabato kuitakasa. Kwa nini Mungu alisema tukumbuke? Kwa sababu anasema siku sita ufanye kazi na utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hivyo katika siku hiyo hutafanya kazi yoyote. Hivyo ufunuo, ujumbe wa mwisho, hebu fuatilia hatua hizi kwa ukaribu. Ujumbe wa mwisho ni ujumbe wa kudumu wa milele wa Injili kwa ajili ya watu ambao inabidi waokolewe kwa neema. Watu wanapomtii kwa kuzishika amri zake, wanampa Mungu tukufu katika mili yao na mitindo yao ya maisha, na wanamwabudu Mungu wao kwa kuzishika siku ya saba ya Sabato. Ujumbe wa Sabato ni sehemu ya ujumbe wa mwisho wa watu wake kuandaa wanaume na wanawake kwa ajili ya ujio wa mara ya pili wa Yesu Kristo. Hivyo ujumbe huu maalum unasema mtii Mungu. Jambo la pili umesemaje? Mtukuze Mungu. La tatu ni lipi? Mwabudu Mungu. Na hivyo natuambia hivi katika ujumbe huu wa malaika wa kwanza kile ambacho tulipaswa kufanya. Katika kuamwabudu Mungu inatuambia kile tunachopaswa kufanya, ndicho kinachoambiwa hapa, tunachoambiwa hapa. Kwa nini inatupaswa kufanya hivyo? Kwa nini? Ni muumbaji wetu. Tunamwabudu kwa sababu ni muumbaji wetu. Na inatuambia kwa nini ni muhimu hivyo. Kwa nini? Katika Ufunuo sura ya 14:7 anasema mche Mungu na kumpa na kumtukuza, kwa maana. Kwa nini? Kwa sababu saa ya hukumu yake imekuja. Hivyo ujumbe huu unasema saa ya hukumu ya Mungu imefika, na ya kwamba hatima ya binadamu wote itakuwa imeamuliwa Yesu akija. Saa ya hukumu ya Mungu imefika. Hatufiki juu katika wakati wa kawaida. Tunaishi katika wakati usio wa kawaida katika historia ya dunia. Saa ya hukumu ya Mungu. Na hivyo Ufunuo ni kitabu cha uchaguzi. Hivyo Ufunuo ni kitabu kinachoongoza wanaume na wanawake kuandaliwa kwa ajili ya ujio wa Kristo, ili hatima yetu ya milele iweze kuthibitishwa. Tazama kinachosemwa katika Ufunuo 22 Aya ya 11 na ya 12, Yesu anasema, tazama, naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Hivyo Yesu anapokuja, anakuja kumpatia, kutoa zawadi au ujira wake. Basi Yesu ajapo, kama anakuja kutoa ujira huo, lazima iwepo hukumu kabla ya kuja kwake, inayoamua ni ujira gani kila mwanamume na mwanamke atapokea wakati akija. Je, unakwenda upo na pamoja nami? Ikiwa Kristo anakuja kutoa zawadi au ujira wake, sharti iwepo hukumu kabla ya ujio wake itakayoamua aina gani ya malipo au ujira ambayo mtu atapokea. Hivyo hukumu au hatima ya kila mtu inaamuliwa sasa. Yesu anasema naja upesi. Huu ndio wakati wa kufanya uchaguzi wa milele kwa ajili ya Kristo. Biblia inasema katika Ufunuo 22 fungu la 11 ya kwamba kutakuja wakati ambapo kila mwanadamu atakuwa amefanya uamuzi wake wa mwisho. Asema mwenye kudhulumu atazidi kudhulumu, mwenye uchafu atazidi kuwa mchafu, na mwenye haki na atazidi kufanya haki, na mtakatifu na atazidi kuwa kutakaswa. Ninataka ufikirie tena katika siku za Nuhu. Je, ilikuwapo siku wakati wa Nuhu ambapo mlango wa safina ulikuwa wazi? Je, ilikuwepo wakati ambapo mlango wa safina ulikuwa wazi? Je, lakini pia, je, kulikuwa na wakati baada ya Nuhu kuhubiri kwa miaka 120 kwamba mlango wa safina ulifungwa? Je, kuna mtu aliweza kuingia katika safina baada ya mlango wa safina kufungwa? Je, waliweza kuingia? La, wasingeweza. Mlango ulifungwa. Hivyo leo, hata leo mlango wa rehema uko wazi, na kila mwanadamu anayependa kupokea neema ya Kristo anaweza kupokea. Lakini je, kutakuwa na siku ambapo mlango wa rehema utafungwa? Sasa mlango wa rehema unapofungwa, si kwa sababu Mungu amepungukiwa rehema, lakini mlango wa rehema hufungwa kwa sababu kila mmoja katika sayari dunia tayari atakuwa amefanya uamuzi wake. Maamuzi na uchaguzi tunaofanya leo hatimaye utakuwa unatoa picha ya hatima yetu ya milele. Kila siku moja, kila mwanamume na mwanamke, mtoto na kijana, Mungu atakapotazama chini atasema, yeye mwenye haki na azidi kuwa mwenye haki, yeye aliye mchafu na azidi kuwa mchafu. Hii ndiyo saa yetu ya kimbingu, fursa adhimu kwa ajili ya kufanya uchaguzi kwa ajili ya Mungu. Roho Mtakatifu anapofanya kazi ndani yako, popote unapoangalia na kusikiliza, husikii na wala huangalii kwa ajali. Unaweza, Mungu anazungumza nawe katika dakika hii. Unaweza kuwa unaendesha gari, unaweza kuwa katika chumba chako, Mungu ananena nawe sasa. Unaweza kuwa unasikiliza kwa njia ya mtandao wa kijamii, unaweza kuwa katika jengo hili leo, unaweza kuwa katika mji huo leo, Mungu ananena nawe. Hii ndiyo saa yako. Malaika watatu wanaporuka katika anga, katikati ya mbingu, wakiita wanaume na wanawake kumtii Kristo, wakiwaita wanaume na wanawake kumwabudu, kumtii, kumcha Mungu, wakiwaita wanawake na wanaume kuwa tayari kwa ajili ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ujumbe huu wa malaika wa kwanza ni ujumbe wa kukubali habari njema ya milele. Ni wito kwa ajili ya upendo na utii, kutoa utukufu kwa yeye aliyemuumba. Ni wito kwa ajili ya kumwabudu aliyemuumba. Ni wito kwa ajili ya watu katika kizazi hiki kuishi maisha ya kitaua yanayostahili hukumu. Ukweli wake unadhihirishia kizazi hiki cha mwisho makosa yaliyowekwa wazi. Lakini malaika wa pili anaporuka anasema hivi. Malaika wa kwanza, wa pili anasema Babeli umeanguka. Ufunuo 14 fungu la 8. Anaposema malaika wa pili anapofuata akisema umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Katika maandiko mvinyo ni mafundisho, ni namna ya uchafu wa mafundisho katika mawazo. Siku moja nilikuwa katika jiji la Chicago, nikawa nafundisha juu ya mvinyo ya Babeli, na mlevi mmoja akaingia katika mkutano na alikuwa amelewa na akalala, na nikahubiri, nikasema mvinyo inaathiri ubongo na hawezi kufikiri sahihi. Na yule mlevi akasimama akasema inatosha, inatosha. Na tukamtoa kidogo na kumwombea ili atulie, akili yake itulie. Lakini hii haiongelei juu ya mvinyo au kileo halisia. Hili fungu linazungumzia mafundisho yasiyo ya kweli, mafundisho ya uongo, mfumo wa uongo ambao ni wa kidini unaoleta mafundisho yasiyofaa. Wito wa malaika unasema tokeni katika huo mfumo na kuingia katika mafundisho yaliyo sahihi. Wito wa muhimu wa kuishi maisha ambayo yanapelekana na fundisho la kweli. Tokeni katika mafundisho ya uongo, njooni katika ukweli, ukweli ambao unatokana na Muumba. Na Yesu anasema njoo na njoo. Yohana 17:17 inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Tokeni katika mapokeo ya kibinadamu, tokeni katika uongo wake mwovu, tokeni katika mafundisho yaliyochakachuliwa. Yesu Kristo anasema musisalie katika hayo mifumo ya kidini ambayo imeshusha viwango vya ukweli wa mafundisho. Na ujumbe Ufunuo 14:6 na 7 anasema anatoka tena kwa sauti kuu. Yule malaika, sauti, malaika watatu anatokaje? Kwa sauti iliyo kuu. Kwa nini sauti kuu? Ili kila mtu apate kusikia. Ikiwa anasema katika ujumbe wa malaika yule watatu, anasema wazi, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu. Ukipokea mafundisho ya uongo, sitaki hiyo mvinyo ambayo inaleta ghadhabu, sitaki ghadhabu ya Mungu. Anamalizia ujumbe huu katika Ufunuo 14 aya 12, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wanaosubiri, wanaodumu katika kuzishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Mungu atakuwa na watu katika kipindi cha mwisho ambao watakuwa wamejitoa kwa Yesu, hawashushi viwango vya ukweli wake, wanashikilia amri za Mungu. Watu hawa wanawekwa katika utofauti. Kuna tofauti kati ya Ufunuo sura ya 14 aya 7 na Ufunuo 14 fungu la 9. Ufunuo 14 fungu la 7 inasema muabudu Mungu, na Ufunuo 14:9 inasema usimwabudu mnyama. Hivyo Ufunuo 14:12 anasema wale wanaomwabudu Muumba, wale ambao hawamwabudu yule mnyama, wanazishika amri za Mungu, na hivyo kutakuwepo kulingana na Ufunuo. Na tunapoifungua hili kwa namna tutakavyoendelea kujifunza, ninalitambulisha tu kwenu jioni ya leo. Ndiyo maana sipendi ukose hata usiku mmoja katika siku zinazokuja. Ujumbe huu umeandaliwa kwa ajili ya kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu. Tambua na kuona hili linachosema katika fungu hili. Mwabudu Muumba, usimwabudu, usimsujudie mnyama. Anaendelea kusema Mungu atakuwa na watu katika siku za mwisho za historia hii, wakati alama ya mnyama itakapokuwa imethibitishwa. Mungu atakuwa na watu katika kipindi ambapo watu wataweza kuuza au kununua, wakati ambapo tamko la kifo litakapokuwa limetolewa. Mungu atakuwa na watu ambao imani ya Yesu itakuwa mioyoni mwao. Kwa njia ya neema, kwa imani watapona, kwa neema ya Mungu, kwa nguvu ya Mungu, kwa uwezo wa Mungu, kupitia kwa nguvu ya Mungu. Hawatashusha viwango vya uadilifu wao. Watasimama kwa imara, kwa uthabiti, kama wanaume ambao watasimama katika kizazi cha mwisho. Na Mungu anaita wanaume na wanawake leo wa kila taifa, kabila, lugha na jamaa wamfuate. Ujumbe wa mwisho wa watu kwa ajili ya kuonya unaonya dhidi ya udanganyifu wa shetani katika siku za mwisho. Ni wito kwa ajili ya kujitoa kikamilifu, kujisalimisha kikamilifu kwa Mungu. Ni wito wa kutoacha kutoa chochote. Ikiwa unazuia chochote dhidi ya Kristo leo, wawezaje kusimama wakati alama ya mnyama itakapokuwa imewekwa? Ikiwa unacheza na dhambi, Kama umejitoa nusu kwa Kristo, kama hujajitoa kikamilifu kwa Kristo, utawezaje kusimama wakati ule? Kama huwezi kusimama dhidi ya majaribu madogo leo, kama huwezi kusimama leo katika matatizo madogo madogo tunakabiliana nao, kama tunakubali shinikizo la mazingira leo, tunaweza kusimamaje wakati ule? Mungu anatuandaa watu leo, anatuandaa leo kwa ajili ya kesho. Mungu anatuandaa leo kwa ajili ya wakati ujao. Mungu anaandaa watu kwa ajili ya kujitoa kikamilifu kwake. Miaka mingi iliyopita kulikuwa na kijana mdogo na alikuwa anavuka barabara, akagongwa na pikipiki ikamwangusha. Akiwa amekaribia kufa katika barabara, wale watu wataalamu wa afya wakaja na gari ya dharura kumpeleka hospitali. Alihitaji kupewa damu, na siku zile daktari matabibu walipofanya hii hali ya kuhamisha damu, walichukua mkono wa mtu na walipata mtu mwenye damu ile ile, na walichukua wakaweka, wakachoma sindano katika damu ya yule ambaye, na hiyo damu ilipita katika mpira na kuingia moja kwa moja kwa yule aliyekuwa anapokea damu. Huyu kijana alikuwa anakufa. Huyu kijana alihitaji damu. Wakatafuta mwenye damu kama ile, wakampata mmoja, baba ya yule kijana. Baba wa yule kijana akaja kwenye chumba cha upasuaji, na alipofika katika chumba cha upasuaji, daktari akasema, akampima akasema, damu yako itamuokoa mtoto. Na wakachukua damu, wakachukua sindano, wakamchoma baba, damu ikaanza kutoka, ikatoka, ikapita kwenye ule mpira na kuingia kwa mwili wa yule mtoto. Naye baba na akaangalia ile damu ikitiririka, na akamwambia daktari, tabibu, daktari, kama inahitajika chukua yote, chukua yote. Kama inahitaji, kama ni lazima, chukua kila tone la damu yangu. Yesu aliponing'inia katika msalaba wa Kalvari, misumari katika mikono yake, damu ikitiririka katika uso na mikono, damu ikitiririka kutoka katika mikono, viganja vyake, akamwambia Baba, Baba, chukua kila tone la damu yangu kwa ajili ya watu wangu, kwa sababu siwezi kukaa mbinguni kama hawatakuwa pale na mimi. Kwa sababu alitoa vyote kwa ajili yetu, anatukaribisha leo kutoa vyote kwa ajili yake, kwa sababu hakuzuia chochote kwa ajili yetu. Anatukaribisha sisi tusizuie chochote kwake. Ikiwa jioni ya leo unataka kumwambia Yesu kutoka ndani kabisa ya moyo wako, Yesu, chukua yote. Yesu, ninataka kuwa tayari kwa ajili ya ujio wako. Tunaishi katika saa ya hukumu, nataka kuandaliwa kwa ajili ya ujio wako. Yesu, chukua vyote. Ulitoa yote kwa ajili yangu. Yesu, chukua maisha yangu. Kama huo ni uamuzi wako, simama, simama hapo ulipo. Wewe wengine mnaweza kuwa katika viti vyenu vya kuendeshwa katika magurudumu, mnaweza msisimame. Wengine mnatembelea magongo, hamwezi, lakini unaweza kunyosha mikono. Unaweza kuwa katika utu uzima, uzee huu, lakini nyosha mkono wako usiku wa leo. Mamia wanasimama, wengine wamesimama hapa Kirumba, wengine wamesimama katika maeneo maalum ambapo wamekusanyika kusikiliza ujumbe huu. Unauliza, kwa nini unafanya wito huu kila usiku? Unajua kwa nini nafanya wito kila usiku? Kwa sababu kuna watu wapya kila usiku. Kama nitashindwa kufanya wito, hebu fikiri kama huu ndio kwa wito, ingekuwa usiku ambao ndio wa mwisho wa mkutano wa mtu huyu, na halafu atoke bila kufanya uamuzi kwa ajili ya Kristo.
Kuna watu wapya kila siku hapo Mwanza hospitali, hapo Magomeni Kirumba, hapo Gengeni Kabuhoro, hapo nyuma ya uwanja wa CCM Kirumba, hapo Kitangiri, watu wanakuja kwa sababu hii ni fursa yao kufanya uamuzi kwa ajili ya Yesu. Kama umekuja, hata kama umewahi kuja kabla, unapotembea na kuja mbele, unathibitisha na kuimarisha zaidi imani yako. Inahitajika imani kutoka katika kiti chako na kutembea kuja mbele. Inahitajika imani kuja katika kiambaza hapo mlipo. Lakini ufanyapo hilo, inaimarisha imani yako unapopiga hatua. Jambo la tatu ninalosema ni hivi: unapokuja katika madhabahu hii, unawatia moyo wengine kuja. Unapotembea kutoka katika kiti chako na kuja mbele, na mwingine anakuona ukija, naye pia anapata nguvu ya kutembea. Sababu nyingine ni hii, kwa nini nafanya miito yangu kila, kila jioni? Ni kwa sababu unapokuja unampatia Mungu ruhusa ya kufanya muujiza maishani mwako. Unapotembea unachomwambia Bwana ni hiki: ninakupa Mungu maisha yangu, ninakuruhusu kutenda muujiza maishani mwangu. Usiku wa leo, waimbaji wanapokuja na kutuongoza katika wimbo huu, nina wito kwako. Nina wito kwako hapo Kigoma, nina wito kwako hapo Kigamboni. Kama kuna jambo ambalo unazuia, ninataka uje. Ninakuhitaji kwa neema ya Yesu. Jioni ya leo, ikiwa upo hapa, unataka kutazamia kwamba utakuwa sehemu ya ubatizo huu mkubwa ambao unakuja mbele yetu, ninakukaribisha uje. Kama uliwahi kumwamini Yesu na ukatanga mbali na upendo wake, ninakukaribisha uje. Ulitanga mbali na kuiacha imani yako, ulirudi nyuma, tembea. Mungu anakuita na unahitaji muujiza, unahitaji kuja mbele, muujiza ufanyike kwako. Unataka kuja mbele na kuomba, tembea. Kuna mtu anataka kujikamilisha katika kujitoa kikamilifu kwa Yesu. Wa pili, mtu fulani unataka kubatizwa. Mtu fulani usiku wa leo alitengana na Mungu na alirudi nyuma na anataka kuja. Kuna mtu alitaka muujiza na kwa namna ambayo hanaamini, hataki kuondoka hapa bila ya Yesu kufanya muujiza. Mchungaji David Mbaga anapoendelea kufanya wito huu, hebu naomba usikilize popote ulipo. Tembea, tembea na uje mbele. Tembea, tembea unapokuja. Kwa neema ya Mungu leo, Mungu atamgusa mtu fulani unapotembea. Imani yako itaimarishwa. Unapokuja, unampa Mungu ruhusa ya kufanya kazi maishani mwako. Unapokuja, unawatia moyo wengine kuja. Unamwambia Yesu, fanya muujiza.
Ikawa ni sauti ya mwisho katika maisha yako. Haijalishi maisha yamekuwa ni magumu kiasi gani, umepitia tabia mbaya na chafu kiasi gani, Yesu anakuita leo ili uweze kuokolewa. Tumia nafasi hii kusogea hapa mbele ili uweze kumwonyesha shetani hadharani ya kwamba wewe ni wa Yesu. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Watumishi wa Mungu wako hapa kwa ajili ya kushika mkono, lakini pia pokea kadi maalum. Kadi hiyo ina kazi mbili. Unaweza ukaandika jina lako hapo mbele, ukaandika na kwamba unahitaji kujifunza zaidi au ubatizo, lakini nyuma ya kadi hiyo unaweza ukaandika maombi yako. Kuna maombi maalum ambayo yatakuwa yanaendelea kwa ajili yako. Popote ulipo, shinda roho inayokuambia ubaki, uje hapa mbele. Njoo hapa mbele. Hiyo roho inayokuvuta ubaki sio ya Yesu.
Njoo hapa mbele sasa. Yesu anakuita, Yesu anakuita. Sogea hapa mbele, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Sogea hapa mbele. Popote ulipo njoo. Kule kwenye vituo jitoeni katika vile vituo pale. Yesu anakuita. Saa imefika, Yesu anarudi hivi karibuni. Maisha yako yatakuwa wapi? Wakati mpinga Kristo atakaposimama, wewe utakuwa wapi? Babeli itakaposimama, wewe utakuwa wapi? Njoo kwa Yesu sasa. Toa maisha yako kwa Yesu. Toa maisha kwa Yesu. Endelea kuja, endelea kuja. Wachungaji wako hapa mbele kwa ajili ya kupokea. Sogea, sogea. Njoo uje utoe maisha yako kwa Yesu. Toa maisha yako kwa Yesu. Yesu anakuita. Yesu ndiye anayekuita leo. Hujui ya kesho, unajua ya leo tu. Usibaki pale ulipo. Ukisikia sauti ya Yesu, usifanye moyo kuwa mgumu. Sogea, jitoe kwa Yesu.
Let's sing together. Let them lead them in a song together. Let them sing with you.
It's song number 184, Jesus Paid It All. And let's sing it together and go.
I hear the Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all. Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. Lord, now indeed I find thy power and thine alone can change the leper's spots and melt the heart of stone. Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow.
We're going to pray just now. Those of you that have come forward, all of heaven is smiling. Jesus looks down at you, and there's joy in his heart, because the Bible says there's joy in heaven over one.
Yesu anakutazama na ipo furaha katika moyo wake, kwa sababu Biblia inasema ipo shangwe mbinguni pale mtu mmoja peke yake amjiapo Kristo. Mbingu zinatabasamu. Mbingu inajua sababu kwa nini umekuja, na umekuja ili ubatizwe, na malaika wanaimba mbinguni. Wale ambao mnafuatilia kwa njia ya televisheni na mitandao ya kijamii, nataka kuomba kwa ajili yenu. Mbingu inashangilia kwa ajili yenu usiku wa leo. Tutaomba sasa, na tunapomjia Kristo kamwe hatatutupa mbali. Unajua Yesu anasema anatushikilia mkononi mwake, na anasema yeye akugusaye wewe anagusa mboni ya jicho lake, na anasema hakuna awezaye kuondoa, kukunyakua, kukupokonya kutoka mkononi mwa Yesu. Mchague Kristo kila siku. Baba wa mbinguni, mamia maelfu wamekuja katika sehemu mbalimbali za Afrika kwa ajili ya kuitikia wito wako, wito wa Kristo. Wengi wamekuja hapa katika kituo hiki cha New Life. Ninamuinua kila mmoja kwako. Wewe unajua kila mmoja kwa jina lake na mazingira yake usuli. Unajua sababu iliyowafanya watembee na kuja. Wapo ambao wameombea katika mioyo yao muujiza maalumu. Mimi sijui, wewe unajua. Una uwezo wa kutenda kitu maishani mwao kulingana na mapenzi yako na kulingana na kusudio lako la kimbingu. Ninawaombea sasa. Wapo ambao wamekuja kujitoa kikamilifu kwa Yesu. E Bwana, ninajua ya kwamba unawakumbatia kwa mikono yako sasa.
Kwa kielelezo ambacho ni dhahiri, unawanong'onezea masikioni ya kwamba wanahitaji kubatizwa tena. Hebu Bwana tafadhali watie moyo, wasaidie kuingia katika haya maji katika jina la Yesu. Amina. Hivyo kesho jioni tutaendelea na somo juu ya unabii wa kinabii wa Ufunuo, na hivyo usikose kipindi cha kesho. Karibisha rafiki zako, hebu tafadhali usikose nafasi hiyo.